Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Amma ba'd, qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilih, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayati an khalaqa lakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuafikiwa kuiona siku hii ya leo hali ya kuwa ni wazima buheri wa afya, sababu wako wengi ambao kwamba kwa masaa haya tunayozungumza wanaandaliwa kupelekwa katika nyumba zao za milele ambayo kwamba ni makaburi. Walikuwa na hamu na walikuwa na juhudi ya kuwa watayaendeleza maisha yao na watakwenda kufanya maisha yao kuwa bora kuliko jana, lakini wasijue kwamba jana ndio ilikuwa siku yao ya mwisho kuishi katika ulimwengu kama huu. Basi mimi na wewe pia iko siku ambayo kwamba hatuijui, hatuitambui, tutakwenda kuondoka katika mgongo wa ardhi kama huu. Kwa hiyo inabudi mimi na wewe tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya siha ambayo kwamba amekwenda kutujalia. Tuko ndani ya studio za Aswirat. Lengo na madhumuni ni kufikisha kile alichokiacha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kiko katika mabega ya kila Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoondoka katika mgongo wa ardhi, majukumu aliacha kila ambaye kwamba atatamka kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Tukiyatekeleza haya, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie yale ambayo kwamba tutayazungumza, yatuongoze sisi tunaozungumza na yawaongoze ambao kwamba watakwenda kuyasikiliza. Mada ambayo kwamba tuko nayo siku yetu ya leo inasema kwamba man arafa Allaha raa kullu ma fi kauni jamilan, atakayemtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu atakiona kizuri. Sharti ya kila kitu kukiona kizuri ni mtu amtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ajaban li amri almu'min inna amrahu kulluhu khairun in asabahu sharrun sabara fakana khairun wa in asabahu khairun shakara fakana khairun lah. Ajabu kwa Muislamu, kwani mambo yake yote huyu Muislamu ni kheri, likimpata la kumfurahisha hushukuru, na kule kushukuru ni kheri kwake yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa qalilu min ibadi yashakur, wako miongoni mwa waja wangu kidogo ambao kwamba wanazo tabia za kunishukuru kutokamana na neema ambao kwamba nitakwenda kuwapa. Na hii shukrani hii ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala in shakartum la azidannakum. Mwanadamu akiwa na tabia ya kila neema nitakapompa, atakapoiona kuwa ni neema kutoka kwangu, kisha akaishukuru, basi nitamzidishia. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alikuwa mara nyingi kila akiliona jambo ambalo kwamba hana ufahamu nalo, kwenda direct kumuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa alipokwenda kukumbana na mafundisho ya shukurani, alienda kumuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi kaifa ashkuruka haqqa shukrik, ya Rabbi nitakushukuru vipi haki ya kuwa nimekushukuru? Kwa sababu hata kule kukushukuru ni neema min indik, ni neema kutoka kwako. Kwa hiyo hata ile kushukuru ni neema, inahitaji shukurani. Vipi nitakushukuru haki ya kukushukuru ya Rabbi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwambia, in arafta dhalika fakad shakarani, ukijua hata kule kunishukuru ni neema inahitaji shukurani, basi ushanishukuru. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema in asabahu khairun shakara fakana khairun lah, in asabahu khairun, ikimpata yeye Muislamu kheri, shakara, hushukuru. Na kule kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuipata kheri, fakana khairun laha, lile ni bora kwake yeye. Wa in asabahu dharraun, na ikimpata yeye matatizo ama madhara, sabara, husubiri, wakana khairan lahu, na kule kule kusubiri ni kheri kwake yeye. Kwa hiyo ajaban li amri lmumin inna amrahu kulluhu khairun. Subra ni miongoni mwa neema kubwa ambayo kwamba sio kila mmoja huruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subra kwa uchache kabisa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifatwa na baadhi ya sahabiyu jalil, akaulizwa masabru ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huwa an tatajarraa almirarata min ghairi taabus. Tafsiri ya subra maana yake ni kwamba ni mtu atie subiri katika kikombe na atie maji, kisha aikoroge ile subiri, kisha aibugie kwenye mdomo wake, min ghairi taabus, na asiukunje uso wake. Hadha huwa sabru, huku ndiko kusubiri. Yatakupata wewe ya kukupata, lakini usiende kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ujue kwamba kile kilichokupata kinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rubba dharan nafi'an kad yakunu khairun kaminan fi shar, mara nyingi kheri kutokamana na shari. Malik ni miongoni mwa watu ambao kwamba walikwenda kupatwa na mitihani, lakini ile mitihani ikazaa katika ubaya yakaelekea katika mazuri. Kipiga mfano wa Nabii Musa, wa Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, alitokea kwenye ubaya ama alitokea kwenye uzuri, kupendwa na wazazi wake, hususan baba yake alimpenda. Mapenzi yakabadilika ama yakazaa ubaya ya kuchukiwa na ndugu zake. Ubaya ukaenda ukamfanyia vitimbi, kutiwa katika kisima, kaenda akauzwa bithamanin darahima maadudat, dirhamu 20 tu kama kago, lakini akaenda kununuliwa na mfalme, akaenda akanunuliwa na waziri wa Misri. Aliponunuliwa na waziri wa Misri, akaishi katika hekalu kubwa, ameuzwa Ametupwa, lakini kule kuuzwa ikawa ni kheri kwake yeye, ameingia katika jumba la waziri. Ndani ya jumba la waziri kwatokea mtihani mwingine ambao kwamba ni wa kupendwa na mke wa waziri. Katua jela. Baada ya kutua jela, kukazalikana kwamba kuna ndoto mfalme ama waziri amekwenda kuota. Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam akaenda akaifasiri ile ndoto. Mwisho kabisa Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam akaingia katika milki, akaingia katika ufalme, akaingia katika cheo ambacho kwamba aliwafanya wazazi wake watoke na ndugu zake katika kijiji ambacho kwamba kilikuwa na shida, akawaweka katika makazi ama sehemu ambayo kwamba ni tulivu, yenye amani, yenye chakula. Kwa hiyo kad yakunu khairun kaminan fi shari rubba nafian, huenda lile la manufaa likazaa madhara. Malik katika kutembea kwake alihisi njaa sana. Alitembea ghafla njiani akakutana na mtunda, akaokota tunda chini, akalila lile tunda upande wa kwanza, lakini akakumbuka kwamba hii si halali yangu, hichi chakula nilichokila sipaswi kukila isipokuwa kwa ruhusa ya mwenye huu mtunda. Ikabidi amtafute mwenye matunda. Alipokwenda kumpata akamwambia, naomba radhi zako kwa sababu nimekula pasi na haki yako ama pasi na ruhusa yako, na haistahiki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitakuwa na masuhulia. Yule bwana akamwambia, nitakusamehe lakini kwa masharti. Akamwambia, chochote unachotaka, bora nipate msamaha wako, kwa sababu kuna makosa baina ya mja na mja na baina ya Mwenyezi Mungu na mja. Sasa makosa baina ya mtu na mwenzake huwa hasamehewi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ni kumfuata yule bwana uliyemkosea, umuombe radhi. Baada ukishamuomba radhi, ndio urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utake msamaha. Sasa yule bwana Anas alijua kwamba mimi hata nikielekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikimwomba msamaha, huenda asinisamehe, kwa sababu haya si makosa baina ya mimi na Mwenyezi Mungu, ni makosa baina ya mimi na binadamu mwenzangu. Yule bwana akamwambia nitakusamehe lakini kama sharti. Kama Anas akamwambia sawa, Malik akamwambia sawa, niko tayari kufuata masharti yako. Akamwambia masharti yangu, ninaye binti yangu nyumbani, nataka umuoe. Yule bwana akashtuka, nimekula tunda, nimefanya makosa, nimekuja kuomba msamaha, lakini tafsiri yake niozeshwe mtoto ama niozeshwe binti yake. Takuwa huyu binti anazo kasoro ambazo kwamba wengi katika barobaro wa mji huu wameshindwa kwenda kumuoa kwa sababu ya kasoro zake. Akamwambia la, nitakuozesha binti yangu, hapo ndo nitakuwa nimekusamehe. Akajizungumzisha kwenye nafsi yake mwenyewe Malik kwamba huyu binti hayuko sawa. Mwambia jitayarishe jioni nije nikuozeshe mwanangu. Akajitayarisha yule bwana, alipofika jioni akaja akaozeshwa. Lakini kabla aende katika nyumba ya binti kama yule, akamwambia kunacho kitu nimesahau kukwambia. Binti yangu la yasma, hasikii, wala yatakallam, wala hazungumzi, wala yatakaddam, wala hatembei. Innahu asammu wa ama, hakika yeye ni bubu na ni kipofu. Akasema ni yale yale ndio yasema kwamba huyu binti siwezi kuozeshwa hivi hivi, atakuwa nayo kasoro. Sasa sio kasoro moja, ni kasoro nyingi: bubu, kipofu, kiziwi, kilema. Lakini madamu nataka msamaha wake huyu bwana, acha niende. Akamwambia sawa. Alipofika ndani ya chumba kama kile, akasema assalamu alaikum, kwa sababu ya desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha kwamba Yoyote atakayeingia nyumbani kwake ama atakayeingia msikitini, hata kama hakuna mtu, basi lazima atoe salamu. Yule bwana alipofika katika chumba kama kile, sema salamu alaikum. Ghafla akasikia wa alaika salam ya zaujatan salihan. Akashtuka yule bwana, amani iwe juu yako e mume wangu kipenzi mzuri, marhaban, karibu. Ghafla akamwona yule binti amesimama na kumfuata ili kwenda kumkaribisha mume wake. Lakini yule bwana akasita, akamwambia subiri kwanza, inna abaka kadhiban, hakika baba yako ni mrongo. Akamwambia la, si mrongo. Madha kulta la, amekwambia nini? Sema qala li, alisema kuniambia mimi, innaki amaki, wewe ni kipofu, waswamu ni bubu, wa ama ni kipofu, ni bubu na husikii na ni kilema, lakini nashangaa nilipopiga salamu umeitikia, ina maana umesikia na wazungumza na umeniona, umenifuata na umetembea. Hakika baba yako ni mrongo. Akasema babangu si mrongo, innahu sadaka, hakika yeye ni mkweli. Mimi ni kipofu, la yandhuru illa ma ahabba Allah, siangalii isipokuwa yale ambayo kwamba anayapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yasma illa ma yuhibbu Allah, wala siyasikilizi isipokuwa yale ambayo kwamba yanampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yantiq illa ma amara Allah, sitamki isipokuwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha. Lakini Malik hakumpenda yule mwanamke. Akapita usiku ule, akapata haki yake kwa mkewe. Asubuhi alipofika, kaendelea na safari zake za da'wa. Kumbe katika tumbo la mama kama yule aliacha kiumbe, aliacha mtoto. Yule mama akajifungua, kamlea mwanawe. Yule Malik akaishi alivyoishi miaka 25, akarudi katika ule mji. Aliporudi akaingia msikitini, ilikuwa wakati wa Ijumaa, akaswali, akatolewa hutuba na kijana. Ile hutuba ilikuwa nzito, ikawaliza waliokuwa pale msikitini wote. Malik akampenda sana yule kijana, akaipenda sana ile mada ya yule kijana. Alipomaliza kuswali, kila mmoja aliondoka, lakini akabaki yule mwenye kuufunga msikiti. Malik akamfuata akamuuliza, ma ibnuhu, huyu yaitwaje huyu kijana, ni mtoto wa nani huyu? Akasema hadha Anas, huyu ni Anas maarufu katika huu mji, mtoto mwema, amekulia katika maadili mema, na sisi tumempisha katika huu msikiti, ndio kiongozi wetu. Akamuuliza, aina abu, babake ni nani huyu kijana? Akasema hadha rajulun, hadha ghulamun Anas ibn Malik, ni Anas ibn Malik. Akajiuliza, ni Malik mimi ama ni Malik ambaye kwamba yapatikana katika huu mji? Kaswali alasiri, kaswali magharib. Aliposwali isha, ikabidi amfuate yule kijana, akamuuliza aina abuka, yuko wapi babako? Anas akamwambia la adri, mimi sijui babangu yuko wapi, mimi naishi na mamangu peke yake. Akamwambia waweza nipeleka kwa mamako? Akamwambia naam. Wakaandamana pamoja mpaka kwa mamake. Alipofika kwa mamake, akaingia ndani. Anas akamwambia inna fil babi rajulun yad'uka, katika mlango kuna mtu ya kuita. Alipotoka nje akamwona ni yule yule mwanamke ambaye kwamba aliozeshwa.
Wakati alipokula tunda ili kuutaka msamaha, kapiga magoti chini, akamwambia nisamehe, kadi yakunu khairun kamina fi shari, huenda kile unachokichukia kikazaa kheri, basi nakuomba nisamehe kwa sababu mimi ni Malik. Akamwambia usijali, nimekusamehe. Wahada waladuk, na huyu ni mwanao. Kalia kitendo cha kuiba, kapelekwa, kautaka msamaha, kaozeshwa binti ambaye kwamba hakumpenda, lakini katika siku ambayo kwamba wameishi siku moja, kukazalika mwanachuoni ambaye kwamba ni Anas ibn Malik. Man arafa Allaha raa kullu ma fi kauni jamilan, atakayemtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu hukiona kizuri. Asia, katika makabila ya Hindi kuna kabila inaitwa Asia. Waliondoka katika mji wao kwa sababu ya kwenda kutafuta riziki. Kundi kubwa likaangukia katika nchi ya Uganda. Kiongozi wa nchi ya Uganda alikuwa ni Idi Amin. Na Idi Amin tunamtambua katika historia yake. Alikuwa akiwatoa watu katika mji wake kama wanyama vile. Sasa miongoni mwa watu ambao kwamba walitolewa katika mji wa Uganda ni kabila la Asia. Walitolewa, walifukuzwa kama wanyama, wengine wengi wakaangukia katika nchi ya Uingereza. Walipoingia katika ule mji, walianza kufanya biashara ndogo ndogo, mwisho wakawa wakubwa, wakafungua kule makampuni yao, maduka. Sasa mmoja miongoni mwa wanachuoni ambao kwamba walikuwa wakifuatilia historia alienda katika nchi za Uingereza. Alipofika akaona baadhi ya makampuni, baadhi ya maduka yamewekwa mabango ya Idi Amin, wengine wameandika jina lake. Kamfuata mmoja miongoni mwao akauliza, vipi nyinyi mnamuadhimisha huu bwana wakati amewafukuza katika nchi yake kama wanyama vile? Akasema, shika adabu yako, asingelikuwa huyu kutufukuza katika nchi yake tungekuwa tumebaki kuwa watumwa mpaka kesho, lakini huyu bwana twamshukuru, ametutoa katika nchi yake, tukaja tukawa twajihimili wenyewe, twajiwezesha wenyewe katika maisha yetu. Kwa hiyo historia ni tofauti na vile ambavyo kwamba walikwenda kuutambua ukubwa wa Idi Amin. Kad yakunu khairun kaminan fi sharri. Hajjaj ibn Yusuf alikuwa ni katili, ni mtu mbaya, mtu muovu. Alimshika Abdullah ibn Zubair, alishikwa na majeshi yake, shikwa na majeshi akaingizwa katika hekalu ya Hajjaj ibn Yusuf. Na alikuwa na tabia ya Hajjaj ibn Yusuf kuwatafuta wale wanawazuoni watu wema na kuwaua vibaya vibaya. Sasa akaingia katika mikono ya Hajjaj Abdullah bin Zubair, akamwambia uktuluhu, muweni, mwelekesheni kibla. Sasa alipoelekezwa kibla, Abdullah bin Zubair akawa anayo maneno ya kusema, asema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifan muslima wama ana minal muslimin wama ana minal mushrikin. Na yeye lengo lake ni kumuua vibaya vibaya, akamwambia mwelekezeni kusipokuwa kibla. Abdullah akapata maneno ya kusema fa aina ma tuwallu fa atamma wajhu Allah. Kila anapomwelekeza anaona analo jambo la kusema, na kulitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaambiwa basi finikeni uso wake katika ardhi. Sema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwa sababu huyu bwana amemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila ambacho kwamba kinatokea katika maisha yake kinakuwa ni kheri. Ibn Qayyim anasema asijnu halwa, ukinishika ukinitia jela umenipa nafasi ya mimi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na utulivu katika ibada. Nafsi siyahan, ukinitoa katika nchi yangu umenifanya tourist, niende nikatembea katika miji ambayo kwamba siitambui. Wakatli shahada, na ukiniua nimekufa shahidi. Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyahum inda rabbihim yurzakun farihina bima atahumullahu min fadli. Usidhanie kwamba wale waliokufa wako ni maiti, bal ahyahum inda rabbihim yurzakun, wako hai na mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala bado wanaruzukiwa. Man arafa Allah raa ma fi kauni jamilan. Imamu Shafi anasema nuibu zamanina walaibu fina walaysa lizamanina aibun sawana walau nataka zamana lahjana. Vipi tutamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Vipi tutamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala amejieleza katika Suratu Rum aya ya 16 mpaka aya ya 24. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka kumtambua zisome hizi aya katika Suratu Rum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun walahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiya wa hina tudhhirun yukhriju alhayya minal mayyit wa yukhriju almayyita minal hayy wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun wa min ayati an khalaqa lakum min turabi thumma idha antum basharan tantashirun thumma idha antum basharun tantashirun wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun wa min ayati an khalaqa lakum wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lilalimin wa min ayati manamukum billaili wan nahar wa ibtighaukum min fadli inna fi dhalika laayatin liqaumi yasmaun wa min ayati yurikumul barqa khawfan wa tama'an yunazzilu minas samai ma'an fayuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha inna fi dhalika laayatin liqaumi yaqilun. Ukitaka kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zisome aya hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasubhanallahi hina tumsuna hina tusbihun, mtakaseni Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Walahu alhamdu fi samawati wal ard, na ni sifa zote njema ni zake yeye Mwenyezi Mungu katika mbingu saba na ardhi saba. Nani huyo? Yukhrijul hayya minal mayyit, hukitoa kilicho hai kutokamana na kilichokufa. Wa yukhrijul mayyita minal hayy, na hutoa kilichokuwa mfu kwa kilichokuwa hai. Wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, na huisha ardhi baada ya kufa kwake. Wakadhalika tukhrajun, na namna hiyo hiyo Mtatolewa. Wa min ayati, na kutokamana na alama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko, an khalaqa lakum min turabi, an khalaqakum min turabi, ni kuwaombeni nyinyi kutokamana na mchanga. Thumma idha antum basharun, kisha mtakuwa viumbe, tantashirun, kisha atawaeneza katika mgongo ardhi kama huu. Wa min ayati, na miongoni mwa alama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. An khalaqa lakum, ni kuwaombeni nyinyi, min anfusikum, kutokamana na hizo nafsi zenu, azwajan, wenzenu ambao kwamba ni wanawake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kutokamana na wanawake hao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia kwenu nyinyi mawaddatan, mapenzi, wa rahma, na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun, hakika hizi ni alama, hizi ni aya, lakini kwa wenye mazingatio. Wa min ayati, na kutokamana na alama zake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko, khalaqu samawati wal ard, ameumba mbingu saba na ardhi saba. Waktilafi alsinatikum, na kutofautiana na hizi rangi hizi, wa alwanikum, na hizi rangi. Inna fi dhalika la ayatin, hakika si jambo jengine, la ayatin lilalamin, hizi ni alama kwa walimwengu wetu wote ambao kwamba wako katika ulimwengu kama. Wa min ayati, na kutokamana na alama kwamba Mwenyezi Mungu yuko, manamukum billaili wan nahari, ni ishara zake ni kulala kwenu usiku na mchana, kutafuta kwenu fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna fi dhalika la ayatin liqaumi yasmaun, hakika si jambo jingine, hayo ni alama liqaumi yasmaun, kwa watu ambao kwamba wanayo masikio. Ukizisoma aya hizi utamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukimjua basi kila kitu kwako utakiona kizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuyasikilia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atuafikie kuyafanyia kazi na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kitu kikubwa ambacho kwamba tunataka ama tunatakikana kukijua ni sisi kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukishamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hatutokuwa na dhiki, hatutokuwa na misukosuko, hatutokuwa na mitihani yoyote ambayo kwamba itatupata, isipokuwa tutakuwa na subra na tutakuwa na yakini kwamba haya yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.